Sana TV.
Uridu illa mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake baada ya kutekeleza ibada salati dhuhur kwa jamaa. Tumuomba kama alivyotuwezesha kutekeleza ibada kama hii tutakabalie, na kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la, pepo ya juu kabisa, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana kwao huruma ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kikipatwa na madhara, tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma, mwili mzima hupatwa na homa, mwili mzima hukesha usiku. Msiba unaopata kiungo kimoja ukasababisha maumivu kwa mwili mzima. Hii ndio mathalul mu'minin, mfano wa waumini ambao kwamba ametupigia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuonesha kuwa kila mu'min katika huu ulimwengu ni kiungo katika mwili huu mkubwa wa waumini ambao kwamba upo katika chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kinachomfurahisha mu'min inshallah aliyoko China kiwe kitatufurahisha mimi na wewe hapa, na kitachomhuzunisha mu'min inshallah awe mwisho wa dunia kiwe kitatuhuzunisha mimi na wewe, kwa sababu sote ni mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Walipouliwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 70 katika Bi'ru Mauna, katika hufadh waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na huzuni kubwa sana, bali masahaba wasema ma ru'ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mawqifin ashadda minhu min dhalika almawqif, hajaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya huzuni zaidi ya ile hali alionekana ndani yake katika kipindi kama kile. Fabaka, akalia mpaka uso ukabadilika, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Rawi wa hadithi asema faja'ala yad'u ala Dhakwan wa Ri'l shahran kamila. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anawaapiza katika swala makabila haya ya Kiarabu yaliyochangia katika kuwaua masahaba zake kama wale. Mwezi mzima Mtume katika swala anawaapiza, anawaombea mabaya. Ni jurh, jeraha katika kiungo, katika mwili mkubwa wa umma, limempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kupatwa na huzuni na kuweza kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kumshtakia hali ile ambayo kwamba imewasibu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya umma.
Pindi sehemu katika mwili unapopatwa na madhara, basi mwili mzima unakuwa ni wenye kupatwa na maumivu ya madhara kama yale. Sayyidina Umar ibn al-Khattab kipindi cha khilafa yake kulipatikana qaht uliojulikana kama Amur Ramada. Kulikuwa na ukame mkubwa sana ndani ya Madina, watu walikosa vyakula mpaka watoto wadogo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanapokea wenye kupokea wasema alikuwa akichukua mkate akiutia katika mafuta akila, ndio ilikuwa chakula chake, na alikuwa anaweza kula atakacho yeye kama Amirul Mu'minin, kama kiongozi, Baitul Mali iko chini yake, lakini alikuwa kila mkate kwa mafuta, tumbo likinguruma, akiliambia gharghiri au qarqiri au la tuqarqiri, wewe nguruma ama usingurume, fala samna laki indana, hakuna samli, hautapata samli kwetu. Mpaka lini? Hatta yashbaa atfalu almuslimin, mpaka watoto Waislamu washibe. Ile ukame utaondoka, kukapatikana chakula, Waislamu waumini wakapata chakula, basi utakula masamli, manyama na mengineyo. Lakini kwa sasa ni kiwango cha kupata uhai tu, mkate kwa mafuta. Angalia hamu ya umma alioibeba Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Huyu ni sahabi, tumetoa mfano Mtume, huyu ni sahabi. Twende kwa tabi'i. Maulama watuambia sayyidu tabi'ina Uwais, bwana wa tabi'ina ni Uwais al-Qarani radiyallahu anhu. Uwais alibashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yashfa'u ar-rajulu min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, katika ummati wangu kutapatikana mtu ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kuwashufaia siku ya Kiyama watu kwa idadi ya Mudhar na Rabia, makabila yaliokuwa na watu wengi, yani kuonesha kuwa atakuwa na uwezo wa kushufaia kiwango kikubwa cha watu. Akizungumzwa nani? Uwais al-Qarani, sayyidu tabi'in. Bwana, kilikuwa chochote cha ziada kinachoongezeka katika mali, katika nguo, akizitoa kuwapa wahitaji, kisha kimwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma man mata minhum ju'a fala tu'akhidhni bih wa man mata minhum uryana fala tu'akhidhni bih. Ya Rab, nimefanya wajibu wangu, cha ziada nimekitoa, kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atafariki na njaa kati yao, ya Rabbi usinichukulie mimi, nimefanya kiwango ninachokiweza. Na ambaye kwamba atafariki na urian, akiwa uchi, amekosa, wengine ukosa hata nguo za kuvaa, wakapigwa na baridi mpaka wakamalizika, asema fala tuakhidhni bi. Angalia hamu aliokuwa ameibeba Sayyidina Uwais al-Qarani radhiallahu anhu wa ardah. Na ndivyo ilivyoendelea hata baadaye kwa tabi'i tabi'ina tabi'i tabi'i tabi'ina mpaka kwa waliokuja baada yao. Nuruddin Az-Zinki, mmoja katika viongozi wa umma, anapokea al-Imam Abu Shama al-Maqdisi anasema Nuruddin Az-Zinki katika kipindi chake Wafaransa waliivamia Dumyat. Dumyat ni mji uko katika nchi ya Misri kwa sasa, kwenye Mediterranean, Al-Bahru al-Abyad al-Mutawassit, juu kabisa kule. Walipoivamia Dumyat wakawazunguka Waislamu pale, wakawa wako katika hali isiyoridhisha, watu hawana raha, wako katika dhiki. Anasema rawi, kikaletwa kitabu cha hadithi, juz'un hadithi, kusomwa kwa Nuruddin Az-Zinki. Wakafika katika hadithi almusalsalu bitabassumi. Katika hadithi kuna hadithi inayojulikana alhadithu almusalsal. Hadithu almusalsal ni hadithi inayoeleza haia, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadhaa, kisha kashikanisha vidole, na yule shekhe anayesoma anashikanisha vidole.
Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema kitu kadhaa kisha akatabasamu, na yeye pia anafanya hivyo, Anatabasamu. Hii ndio inaitwa alhadithul musalsal. Sawa. Ama rawi wa hadithi kama ile baada ya kuisema ama wakati anaipokeza anasema ndo hadithi ya kwanza kuisikia. Kuna alhadithul musalsal bil awwaliyya, yani wa huwa awwalu hadithin sami'tuhu minhu, ndo hadithi ya kwanza nimeisikia kutoka kwa shekhe fulani. Inaendelea hivyo hivyo, na yule anayepokeza anasema ndo hadithi ya kwanza niliyoipokea. Hii inaitwa almusalsal bil awwal. Zipo sampuli nyingi. Kiufupi kuna almusalsalu bitabassumi, musalsal kwa tabassum, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabasamu. Kwa hivyo kinachohitajika ni kuwa na yeye Nuruddin Zinki anaposomesha hadithi kama hiyo, wale wanaopokea kwake awatabasamie. Inaendelea hivyo kwa kila mmoja. Yeye hakutabasamu. Wakamwambia, mbona unakata musalsal? Akawaambia, inni la astahi min Allah an yarani mubtasima walmuslimuna muhasaruna bil ifrinj. Asema mimi namuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anione na tabasamu, na ndugu zangu Waislamu kule wametekwa ama wamezungukwa na Wafaransa. Fringe. Yani mtu yuko tayari kukata hadithi ambayo kwamba ni musalsal kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo kwa umma. Inni la astahi min Allah an yarani mubtasima walmuslimuna muhasaruna bilifrinj. Hii ndio ilikuwa hali yao. Mwanafunzi wake na kijana aliyemsomesha mpaka kuja kuinusuru Baitul Maqdis ambaye kwamba ni Salahuddin Az-Zinki, afwan, Salahuddin Al-Ayyubi. Ilipokuwa Baitul Maqdis iko chini ya mikono ya As-Salibiyun, wale waliokuwa wakipigana vita kwa jina la Msalaba Mwekundu, Salahuddin Al-Ayyubi alikuwa akisema kaifa li au kaifa yatibu li al-farahu wa ladhatu at-ta'ami wal manami wa Baitul Maqdis bi aidi salibiyin. Nitahisi vipi mimi ama nitakuwa vipi na furaha na nitahisi vipi ladha ya chakula na vinywaji na Baitul Maqdis iko katika mikono ya Asalibiyin. Alamu waliokuwa nayo. Swali linakuja hapa, ikiwa watu walijinyima chakula kina Saidina Umar kwa ajili ya msiba unaowapata wengine, leo kuna watu wanakufa njaa Gaza na misaada vyakula imezuiwa kwa boda na dola ya Mzayuni. Sisi tumepatwa na hisia gani na shughuli gani? Ikiwa watu walijinyima mpaka kutabasamu, sisi tumepatwa na hisia gani na shughuli gani? Al-Mu'tasim Billah alipopigwa kofi mwanamke wa Kiislamu Amuria, Al-Mu'tasim Billah ilimfikia ile habari, akatoa jeshi kwenda kumnusuru na kuifitahi Amuria kwa sababu ya sauti tu ya mwanamke. Alisema wa mu'tasima, na ni makilomita mingi kati ya Amuria na sehemu aliyokuwa Mu'tasim, lakini sauti ilinukuliwa mpaka ikamfikia Al-Mu'tasim Billah. Leo sisi tuna makompyuta ama sisi tuna ma TV, tuna masimu, tuna mitandao ya kijamii. Kwa hizi klipu ambazo kwamba twaziona, ni mamama wangapi tumewasikia wakitoa sauti za kuomba nusra kutoka Gaza? Ni vijana wangapi tumewasikia wakitoa sauti za kuomba nusra kutoka Gaza? Nani walioitikia? Wako wapi kina Mu'tasim katika zama zetu?
Na sauti zatufikia mpaka pale tulipo. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil. Aha, sasa swali lenye kujitokeza hapa ni kwa nini mwili haukubaki kuwa ni mmoja? Kwa sababu leo ukikanyagwa mguu ukaumizwa, jicho huku litatoa chozi, limeathirika kutokamana na kuumia kwa mguu, pengine isababishe mwili mzima kupatwa na homa. Kwa nini jeraha la ndugu zetu katika Gaza halikusababisha huu mwili leo kuhisi maumivu? Kwa nini mwili haukubaki kuwa ni mmoja? Kwa nini lile jeraha lisiathiri viungo vingine katika mwili? Hili ndio swali ambalo kwamba tutatakikana kila mmoja ajiulize. Kwa nini leo ulimwengu umefumba macho yote yanayoendelea, dhulma ya waziwazi, tena dola kubwa kubwa zimejitokeza kwa hali na mali wakisema we stand with Israel, sisi tunamuunga mkono na tunasimama na Israeli, ana haki ya difaa, ana haki ya kujitetea. Na huku akiuliwa mtu mmoja, ulimwengu mzima unasimama, kuna Muisraeli ameuliwa. Lakini huku mpaka sasa kumeuliwa watu 11,000, ulimwengu kimya. Qatlu rajulin fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin kamilin mas'alatun fiha nadhar. Qatlu rajulin ama mri'in fi ghabatin, kumuua mtu mmoja tu aliyoko katika msitu huko, jarimatun la tughtafar, ni jarima ambalo kwamba halisamehewi. Kwa nini mmemuua? Lakini wa qatlu sha'bin kamilin, kuwa sha'bu kamili, maelfu kwa maelfu ya watu, mas'alatun fiha nadhar, ni mas'ala tutatizama, yatawekwa katika meza ya UN, yatawekwa katika meza ya Majlisul Amni. Sema wacha tu, tuko katika mubahathat, bado tuko katika kujadiliana, tusimamishe lini hivi vita, itlaqun nar isimamishwe lini, mas'alatun fiha nadhar. Unaona mizani gani ambayo kwamba inatumika katika ulimwengu? Double standards, eh? Nafsi zingine ni kubwa zaidi kuliko nafsi zingine. Wengine wanachukuliwa kama wanyama tu na wadudu, na wafe na wauliwe kwanza, watupunguzie zahma katika ulimwengu, tushakuwa wingi sana. Kwa hakika inasikitisha na inahuzunisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma yake kwa kila linalotokea. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Hapa simama kidogo, alafu kipande hichi cha aya ukiweke mbele ya macho yako, ndio utambue hikma ya Mwenyezi Mungu katika yanayojiri katika huu ulimwengu. Walau shaa rabbuka ma fa'alu, Mola wako angetaka usingefanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kufanya zile ndege zenye kurusha mabomu zote zikaanguka zikakosa kurusha mabomu. Mwenyezi Mungu hashindwi kuwafanya majeshi wa Israeli wa paralyze, wapooze miili yao. Mwenyezi Mungu hashindwi.
Kuviyayusha vikamelti vyote vifaa vya kijeshi vya Muisraeli. Mwenyezi Mungu hashindwi yote. Kuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu? Hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Kama ametaka liwe, walau shaa rabbuka ma faalu, ana hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka liwe hili. Leo subhanallah, ni wangapi ambao kwamba wanatamka shahada na kusilimu kwa sababu haya matukio ya Gaza. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, maelfu kwa maelfu ya watu na wenye kufuatilia katika mitandao ya kijamii wanaona hakuna kipindi ambacho kwamba soko Waislamu wanaisoma kwa wingi Al-Qur'an Al-Karim na kutaka kusilimu kwa wingi kama kipindi hichi. Kila mmoja sasa anarudi. Maana sasa akiangalia haya yanayotokea, akirudi kwenye Qur'an anaona yanazungumzwa kitambo kabisa. Suratul Isra mwanzo mwanzo tu Mwenyezi Mungu yaeleza yote, waqadaina ila bani Israila latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'lunna 'uluwan kabira. Mwenyezi Mungu yaeleza yote. Sasa ukawa kajiuliza, hivi huyu Mtume Muhammad miaka 1400 na iliyopita anajua yanayojiri sasa? Ama alijua yanayojiri sasa? Kuonesha haya si maneno yake, ni maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakwenda wanatamka shahada. Unaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo walau shaa rabbuka ma faalu. Mwenyezi Mungu ametaka yatokee hayo, tuingie. Mwenyezi Mungu ametaka yatokee hayo, watu wajue hakika. Leo ulimwengu umepata kujua hakika. Zamani kina CNN, BBC na hizi stesheni zingine hizi ambazo kwamba ziko chini ya Myahudi. Unajua asilimia kubwa ya media, utandawazi imeshikwa na Myahudi, eh? Kwa hivyo ile picha ya hakika inayojiri katika field, ile picha ya hakika yanayoendelea katika ile sehemu haitolewi. Haitolewi kabisa. Tunapewa picha kinyume kabisa. Lakini alhamdulillah, katika ulimwengu ambao kwamba tuishi ndani yake, kila mmoja ana simu ya kamera na kila mmoja ana platform yake ya kurusha. Kwa hivyo ima ana Facebook, ama ana channel kwenye YouTube, ama yuko kwenye Instagram, ama yuko kwenye TikTok, popote pale atakapokuwa anaweza kupiga picha ama karekodi video akatuma. Sasa zile video na picha zilotumwa zikaenea sehemu mbalimbali, na ile kazi ambayo kwamba mimi na wewe tumeifanya ya kushare, ya kupost, ya kuweka katika status, ile ni kazi kubwa sana na ni silaha kubwa katika ulimwengu wa sasa kuweza kuwafikia wale wasiojua uhakika yanayojiri, kwa sababu wanafichwa katika zile stesheni. Kwa hivyo atapata vipi hakika yanayojiri? Ni mimi na wewe. Kile unachokipata rusha, weka katika status, post katika Facebook, share, watu wapate kuona hakika. Sasa watu wengi wamerudi nyuma. Leo tukizungumzia katika ulimwengu tuishi ndani yake, hakuna mukabala, hakuna interview imepata viewership kubwa kama interview ya Morgan na Basim Yusuf. Nafikiri kama sijakosea ishavuka milioni 20 mpaka sasa watazamaji wengi sana. Nenda kaiangalie na uangalie comments, kwa sababu Basim Yusuf pale amekwenda kwa uslubu wao, kwa kutumia lugha ya vichekesho, lakini akafikisha risala anayotaka kufikisha katika kutoa picha ya hakika yanayojiri katika ardhi ya Falastini. Wengi ambao kwamba walikuwa hawajui, wanafichwa na stesheni kubwa kubwa, wamepata kujua. Umeona power iliyokuwa katika social media, ndio inaitwa the power of media. Ina nguvu. Huu utandawazi una nguvu. Hii mitandao ya kijamii ina nguvu sana katika kufikisha risala. Alipoingiliwa mchezaji mpira Muhammad Salah, kwa nini hakudhihirisha msimamo wake katika kuunga mkono watu wa Gaza? Ndani ya masaa 24 alipoteza followers milioni 1. Watu walimfollow. Ana power. Ndani ya masaa 24, ndani ya siku moja, followers milioni 1. Unajua kupoteza followers milioni 1 si kazi ndogo. Maanake Utakhasirika mingi, yani hujui kwanza utafuatilia milioni ngapi wengine, lakini vile vile hujui hasara kiasi gani, kwa sababu hao waangalia hivi hivi wachezaji mipira hupata pesa kwa kupitia mitandao ya kijamii zisizokuwa ndogo, na kuna wengine pesa wanayoipata kwa mitandao ya kijamii ni kubwa kuliko pesa wanayolipwa na timu zao. Na hapa ni sehemu ya kutanabahisha wale ambao kwamba wana create content. Kama content creator, wewe unaitengeza muhtawa, wewe kama YouTuber, wewe kama TikToker, wewe kama mtu ambaye kwamba unatengeza content na kuirusha katika mitandao ya kijamii, ujue kuwa una mimbar kubwa ya kuwatetea ndugu zako hawa. Wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya maslahi ya kibinafsi, na hii ndo kadhia iliyofanya hata viongozi wa dola za Kiarabu wakawa wanaungana. Mwanzo ilikuwa ni chini ya meza kuungana na Mzayuni, sasa ni waziwazi wanaungana nao kwa sababu ya masalih madia, maslaha ya kibiashara. Ikiwa mimi kwa mfano nafanya kazi ya agriculture, ya ukulima, na vifaa ninavyovitumia vatoka Israeli, na nina contract na kampuni ya Kiisraeli, na sehemu kubwa katika uchumi wangu umefungamana na wao, nadhani nitajitokeza mbele za watu nibainishe udhalimu wao, na naogopa unga wangu usije ukamwagika. Tumesema mitandao ya kijamii inalipa. Huyu YouTuber huyu ambaye kwamba ana channel yake katika YouTube na analipwa kutokamana na mushahadat, kila subscribers wakiwa wengi, followers wakiwa wengi, ama sijui views zikiwa nyingi, wanaotazama kila wakiwa wengi, pesa inakuwa nyingi zaidi. Leo akiweka video ya kuingilia Falastini atakatwa pesa. Je, uko tayari kusema haki na kueleza hakika hata kama YouTube watakukata, hawatakulipa? Ama utakalia kimya yawe yale aliyosema Mtume, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Alipozungumzia zama za fitna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika wakati watu watakuwa mtu anauza dini yake kwa kichache katika dunia, kwa sababu ya shilingi dola 200, 300, 1000 unaotumiwa na YouTube. Kwa hivyo hutaki kusema hakika ilivyo, hutaki kufikisha ile risala kwa wengi ambao kwamba wanafuatilia channel yako. Kwa hivyo hii ni silaha kubwa sana ambayo kwamba imesaidia katika ulimwengu wa sasa kuweza kufikisha picha ya hakika, kuonesha huyu mzayuni ni katili, huyu mzayuni ni mvamizi, huyu mzayuni ni dhalimu, na anachokifanya katika ardhi ya Falastini ni majazir. Anachokifanya katika ardhi ya Falastini inavunja kanuni zote ambazo kwamba zinatambulika katika international law, katika kanuni za kimataifa. Na pamoja na kuwa anavunja, Umoja wa Mataifa uko kimya. Pamoja kuwa anavunja, nchi kubwa kubwa ulimwenguni zipo kimya. Anatumia silaha zisizofaa kutumika, watu wapo kimya. Mwenyezi Mungu amwangamize. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Gaza. Alfaraju qarib. Inshallah karibuni tutakwenda kuswali al-Masjid al-Aqsa biidhnillah. Tuseme inshallah. Wakati wa kumalizika hii dola umekaribia. Na katika tarehe hakuna dola ya Kizayuni iliyokaa zaidi ya miaka 80. Hii ni dola ya tatu. Zimepatikana dola mbili kabla ya hapo. Daula ya Saidina Daud na Saidina Suleiman, na daula nyingine imejulikana kama Hashmonaim kabla miaka 2000. Hii ni ya tatu. Zile mbili zilizotangulia, moja imekaa miaka 80, nyingine miaka 77. Hakuna iliyovuka miaka 80. Na hii sasa imefika 75, mbakisha miaka 5 tu. Inshallah hiyo mitano itafikisha.
Ile ile sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, dola ya Kizayuni isivuke miaka 80, inshallah ihakikike. Na Mwenyezi Mungu aturuzuku swala katika Al-Masjid Al-Aqsa. Mwenyezi Mungu aturuzuku ziara ya msikiti kama huu, awanusuru ndugu zetu katika Gaza. Tuwakumbuke sana kwa dua katika kila swala na katika kila sijida. Tuombe ndugu zetu kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabal katika shuhada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailete faraji yake ya karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, awape thabat, awape quwwa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa habari za Makureshi na baadhi ya makabila ya Kiarabu kuvunja mkataba na kuua baadhi ya hulafa, yani watu waliokuwa chini ya ulinzi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi aliwanusuru kwa hali na mali. Ilikuwa usawa katika kipindi kama hichi ambacho kwamba ni kigumu kinachopitia ama wanachopitia ndugu zetu Gaza, ilikuwa usawa wanaojiita viongozi wa dola za Kiislamu wasaidie ndugu zao. Ikiwa Marekani amejidhihirisha wazi wazi, akapeleka jeshi, akapeleka silaha na dunia nzima inajua, hakuficha. Siku zote anapeleka chini chini, lakini safari amepeleka wazi wazi. Nini kinamzuia yule anayejiita dola ya Kiislamu kuwasaidia ndugu zake kwa silaha? Na ikiwa wale walishinda kipindi wanarusha mawe na wenzao wana bunduki, kwa kipindi hichi ambacho kwamba wana mabunduki na makombora, sidhani kama mzayuni atamshinda. Narudia, kipindi kile cha nyuma Mfalastini silaha yake ilikuwa nini? Mawe. Arushe kwa mkono, alizungushe kwa kamba, atumie panda, lakini silaha ilikuwa nini? Mawe. Sasa na mabomu, sasa na magani. Kwa hivyo ikiwa hawakuwashinda kipindi cha mawe, sidhani kama watawashinda kipindi hichi. Ina maana lao wangepata ndugu zao ambao kwamba watawasaidia katika silaha na nini, mzayuni angemalizwa haraka sana. Na kumalizwa si sharti auliwe, kwa sababu si lengo letu sisi katika sharia kumwaga damu, si lengo letu kabisa. Na ndio maana ukiangalia vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amepigana vita 27 akiwemo yeye mwenyewe, na ametumana maswahaba zake katika 47. Narudia, kuna ghazawat na kuna saraya. Mtume ametoka mwenyewe katika vita 27, na zile ambazo kwamba ametumana watu ni 40, jumla ngapi? 74, si ndio? Katika 74 mapigano yamepatikana labda katika vita visita saba tu, kwingine kumeisha hivi hivi bila mapigano, mapambano, kwa sababu lengo sio kupigana na kumwaga damu na kuua nafsi, la. Tuko pamoja, sio? Na katika jumla vita vyote hivyo watu 200 na kitu, yani hawavuki watu 1000 ambao kwamba wamekufa pande mbili katika vita vyote hivyo. Hata kuzungumzia sijui First World War, Second World War, vita vya dunia vya kwanza, vya pili, na mamilioni ya watu waliokufa na nini. Si lengo la Waislamu shona kuua, wala si lengo kumwaga damu, lakini lengo ni difaa, kujitetea. Hii ardhi yangu na nina haki ya kuitetea. Na Mtume anasema man kutila duna ardhihi fahuwa shahidi, atakayeuliwa huku akitetea ardhi yake ni shahidi. Mzayuni anakuja juzi na jana, mpaka sasa walokuja kutoka nje ni 3,300,000.
Kile kidola kidogo nachokiona hicho kinachojiita Israeli, ambapo kwamba watu wanakaribia milioni 5, milioni 3 na laki 3 ni wakuja kutoka nje, labda ndani ya miaka 75 ndio wengine wamezaliwa zaliwa mule ndani. Ni watu wakuja kutoka nje, si watu wa pale. Na ndio naona saa hizi wengi, yasemekana katika kipindi hichi kidogo kilichopita zaidi ya milioni washatoka. Hakuna watu wanaogopa kufa kama wao. Na Qur'an simetubainishia hilo. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayat, utapata wao ndo wanapupa zaidi ya maisha ya dunia. Yani ile hamu waliokuwa nayo ya kuishi ndo hamu waliokuwa nayo Mfalastini ya kufa, kinyume kabisa. Sasa kusudio tunalotaka sisi si roho kutoka wala damu kumwagika, ni yeye atoke, awache haki ya watu, arudi atakaporudi, kwa sababu kila Mwisraeli ana pasipoti mbili, ima ametoka Ufaransa, ametoka Uingereza, Marekani, Ujerumani, kokote kule alipotoka. Wewe una pasipoti mbili, rudi ulipotoka, wacha ardhi ya wenyewe. Basi hilo ndo lengo. Lakini hili lengo halipatikani kwa kukaa kwenye meza. Unaona? Hebu soma historia yote katika huu ulimwengu, uniambie ni nchi gani ilipata uhuru na ikamtoa mkoloni bila kutumia nguvu. Narudia tena, pitia katika historia uniambie ni nchi gani iliyopata uhuru bila kutumika nguvu, ati kwa kukaa kwenye meza. Kama ni hivyo, vikao vinafanywa miaka yote, miaka 75 sasa, vikao vinafanywa kila siku kwenye meza. Lini walipewa haki yao? Si kila siku zikienda Mwisraeli anachukua ardhi zaidi? Si kila siku zikienda anawafunga kwenye jela wengi zaidi katika Palestine? Si kila siku zikienda anazidi kuua? South Africa mkufa watu wangapi mpaka kupatikana uhuru? Sijiulize kwa nini Mandela alikuwa akisema siku zote hakuna siku dunia itapata amani mpaka Palestine irudishiwe haki yao. Mandela Muislamu. Kadhia ihusiani na masuala ya Uislamu, kadhia Islamu na masuala ya ubinadamu na haki, kabla ya kuwa ni kadhia ya dini. Kwa nini leo sauti za haki zinanyamazishwa kwa lazima? London juzi wanatoka watu nusu milioni, pamoja na kuwa serikali imekataza, ni ikaeka kanuni kuwa ni haramu kufanya maandamano ya kuunga mkono Palestine. Sinaharamisha serikali. Wameteremka watu nusu milioni, kuonesha kuwa raghba ya wananchi ni tofauti na ya serikali, na kuonesha kuwa wako tayari kuvunja amri ya serikali zao kudhihirisha haki. Nusu milioni watu wameteremka. Mfaransa anasema atakayeonesha ama atakayedhihirisha kutetea Gaza atafungwa jela miaka 5. Angalau alafu hawa hawa ndio siku zote wanatuambia freedom of speech, jamani kila mmoja ana uhuru wa kujieleza, sijui kuna haki za binadamu. Si hawa hawa siku zote wanaotuambia haya. Mbona leo mtu akisema nasimama na Gaza afungwe miaka 5, uhuru uko wapi? Tuna nguvu zote ambazo kwamba wanazitumia, lakini bado watu wanatemka kwa malaki katika mabarabara kueleza ile haki waliokuwa. Lakini kitu ambacho kwamba wengi hawajatadaraki ama hawajakitambua katika dola hizi kusimama na mzayuni ni kuwa asilimia kubwa, tumesema milioni 3 na laki 3 wamekuja kutoka nje. Sasa jiulize, ni wangapi wametoka Germany, ni wangapi wametoka UK, ni wangapi wametoka Amerika, ni wangapi wametoka France? Utapata ni malaki kwa malaki, ni idadi kubwa. Sasa ule mzigo uliokuwa dhiki kwa zile dola umeondoka, ukiturudia ni dhiki, hatutaki urudi, wabaki huko huko. Kwa hivyo sisi tutasimama nao kwa namna yoyote, lakini wasiturudie. Wanajua. Kwani Hitler hakusema ninabakisha kidogo, na waua wengi, lakini nabakisha kidogo ili mujue kwa nini niliwaua? Si aliyasema Hitler? Hitler aliwaua wengi sana Mayahudi. Akasema nawabakishie kidogo ili mujue kwa nini hawa mimi nilipambana nao, namna walivyokuwa na vitimbi. Na tukizungumzia maneno sijui ya Hitler ya nani, twasema tu ni istishhadi, lakini Mwenyezi Mungu ashasema kitambo, yasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi katika ardhi.
Wakadaina ila bani Israila latufsidunna fil ardi marrataini. Hakuna kitabu kilichoeleza kama Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo narudia kusema lengo letu si umwagikaji damu, lengo letu si uwaji, lengo letu ni haki irudishwe. Mmechukua ardhi ya watu, ardhi ya watu irudishwe, lakini kwa sababu hakuna ardhi inarudishwa hivi hivi bila ya watu kupambana. Kama si wazee wetu kupambana na mkoloni, tusingepata uhuru katika nchi zetu hizi. Kwa hivyo wana haki wa Falastini wapambane, na kupambana ni kwa silaha. Ilikuwa ndugu zao wasaidie katika hili, wasimame nao ili haki yao iwarudie. Lakini la kusikitisha ni kunaona, subhanallah, huku watu wanauliwa, wanaunguzwa, na kule kwengine kuna mausimu Riyadh. Riyadh Saudia saizi kunaendelea mausimu Riyadh. Mausimu Riyadh ni hafla za nyimbo, wanaletwa waimbaji, watoto wa kike Waislamu wanakatika viuno, wanavaa nusu uchi. Katika mambo yaliyonishangaza jana, nimetumiwa klipu mengine wallahi mazito hata hayasemeki. Akta wa filamu za pono amealikwa rasmi na Hay'atu Tarfih, Waziri Turki Ali Sheikh ndani ya Saudia, hivi yuko Riyadh. Hata si waimbaji tu kawaida jamani, akta wa filamu za pono, filamu chafu, amealikwa rasmi, yuko Riyadh. Na angalia watu walivyokuwa wanatucheka na kutudharau alipoweka katika mtandao wa kijamii kuwa naelekea Riyadh Saudia, katika comment zilizoandikwa chini, mmoja ameandika usisahau kwenda kunywa vodka mbele ya Kaaba, usisahau kwenda kunywa pombe mbele ya Kaaba. Angalia. Mwingine akamwambia usisahau kwenda Maka kufanya filamu mpya ya pono, Ndani ya nini? Ndani ya mji mtukufu. Tufikie kiwango hichi. Mabilioni kwa mabilioni yanatumika kupewa watu wachafu hawa ndani ya miji yetu, na huku wengine wanakufa njaa, chakula tunashindwa kuwapelekea. Lakini Mtume amesema kitambo sallallahu alaihi wasallam akisema, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin liaduwwihim qahirin la yadhurruhum man khadhalahum au man khalafahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tazalu ta'ifatun min ummati, haltawacha kubaki pote katika ummati wangu, ala alhaqqi dhahirin, wanadhihirisha haki, liaduwihim qahirin, wanawashinda maadui wao. Angalia sifa aliyotaja Mwenyezi Mungu, La yadhurruhum, hawawadhuru hili pote, haliwadhuru nani? Man khadhalahum au man khalafahum. Ametaja watu wawili Mtume, anayewafanyia khudhlani na anayewakhalifu. Anayewakhalifu ni yule adui anayepigana nao, lakini huyu ndugu huyu anayekwenda kinyume, huyu anayesema ni mu'min kama wewe na anatamka la ilaha illa Allah, kisha anakufanyia khudhlani, anakuendea kinyume. Mtume amewazungumzia kitabu bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Leo yasemekana moja katika dola za Kiarabu, sitataja jina, inalipa dola 2000 kwa kila Mwisraeli aliyejeruhiwa. Kila kichwa, sio kila familia, aliyejeruhiwa, si aliyekufa, anapewa 2000. Unaona, kama kumliwaza. Huyu ni Muislamu anafanya hivyo, maana adai Uislamu. Maana Mtume amezungumza kitambo, La yadhurruhum man khadhalahum au man khalafahum illa ma asabahum min la'wa, isipokuwa yale yanayowasibu katika uzito wa kimaisha. Watapatwa na uzito wa kimaisha, watakatiwa internet, watakatiwa maji, watakatiwa umeme, watanyimwa misaada, vyakula na tiba. Ashataja kitambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba walipomwambia aina hum ya Rasulullah, patikana wapi hao? Akamwambia bi Baitil Maqdis wa aknafi Baitil Maqdis.
Kupatikana kule Baitul Maqdis na sehemu za pambizoni mwake. Mtume anaona mbali. Na yote haya alikuwa ashazungumzia na kuyaashiria katika ahadithi zake. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khairi lil-khairi wa anahum alayhi waffiqna lil-khairi wa a'inna alayhi la tamna'na khayra ma indaka bi sharri ma indana fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana. Aminna fi awtanina wa la taftinna wa akrimna wa la tuhinna warfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma harrir al-Masjid al-Aqsa ثالث الحرمين وأولى القبلتين ومصر حبيبك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أهلك العدو الصهيوني. اللهم أهلك العدو الصهيوني. اللهم أهلك العدو الصهيوني. اللهم أهلكهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أهلكهم فإنهم لا يعجزونك. يا غارة الله جد السير مسرعة في حل عقدتنا يا غارة الله. عدت العادون وجاروا ورجونا الله مجيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.